Baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu waliohudhuria mashindano ya tuzo za kimataifa za kuhifadhi Quran na kubahatika kuchaguliwa na kupata zawadi mbalimbali zikiwemo za gari, bajaji, simu za mkononi pamoja na nafasi za kwenda hija na umra wamekabidhiwa zawadi zao. Hamis Suleiman ameandaa taarifa ifuatayo.
Tuipende Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema man aradha an dhikri fa inna lahu maishatan dhanka, atakayeiacha hii Qur'ani akaiacha kabisa atakuwa na maisha ya tabu hapa duniani.
Rais wa tuzo za kimataifa za kuhifadhi Qur'ani nchini Sheikh Othman Kaporo akizungumza baada ya kukabidhi zawadi hizo amewataka waumini hao kuendelea kushikamana na Qur'ani kwa kuwa ndio msingi wa maisha bora yenye maadili kwa Waislamu.
Toi hivi vitu kwa maana tunatoa tu. Ndugu uliyepata bajaji, uliyopata bodaboda, umepata gari, umepata simu, umepata chochote ulichopata, tambua kwamba umepata hivi vitu kwa kuhamasishwa kushikamana na Qur'ani. Uwe na muda maalumu wa kuona namna gani unalipa fadhila ya vitu hivi. Fadhila hiyo hatuhitaji sisi, na fadhila itakurejea wewe mwenyewe. Uwe na muda wa kuirejea na kuisoma Qur'ani. Uwe na muda wa kuiishi Qur'ani, uishi kama ina Qur'ani inavyotaka. Uwe na muda wa kulea watoto wako kama inavyotaka Qur'ani.
Wakizungumza baada ya kupokea zawadi hizo, washindi hao wamewashukuru walioandaa mashindano hayo ambayo pia yalihudhuriwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na Waziri Mkuu, lakini wengi wao hawakutegemea kupata zawadi hizo ambazo zinakwenda kuwainua kiuchumi.
Tu kwa ushiriki wangu nikafanikiwa kupata zawadi ya gari. Hili si jambo ambalo kwa kweli nilitarajia, lakini kwa sababu ni zawadi nimeipata na nilihudhuria kwa nia tu ya kusikiliza Qur'ani na kushiriki mashindano ya kitabu kitukufu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi niseme kwamba hii ni bahati nimepata, na nimwombe tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anijalie zawadi hii isije ikawa ni fitina kwangu.
Tumshukuru vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sisi wote ambao tumepata tiketi za kwenda hija na umra, tuende tukatekeleze ibada iliyo sahihi. Na sisi tunapasa kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kule tunakokwenda kwa ajili ya kuitekeleza ibada hii na kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie nchi yetu iwe nchi ya utulivu, iwe nchi ya upendo, iwe nchi ya amani.
Kwa niaba ya mwenzangu pia tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi katika hii zawadi tuliopewa, iwe ni asbabu ya kutusongesha mbele pia na kutuinua katika uchumi.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Kutokana